Sweetheart, mimi na njaa.
Yes, babe. Oh, pole sana. Haujala?
Ndio.
Sasa ungependelea chakula gani?
Kuku.
Wewe na vikuku. Okay. Goja ule afu namna gani vipi na mimi nitakula. Nimekumisi sana.
Haya bwana, kwa hiyo mimi nile, alafu na wewe baadaye utakula.
Yes.
Ah, basi poa.
Okay.
Dada wa bando kawa tegemeo kwenye familia. Dada wa ba kawashangaza watu kwenye hii dunia. Dada wa bando kawa tegemeo kwenye familia. Dada wa ba kawashangaza watu kwenye hii dunia. Oh, dada wa ba.
Habari za jioni mme wangu.
Mbaya tena mbaya kabisa.
Kwa nini?
Hivi wewe ni mwanamke au ni mzigo wa mwanamke?
Yamekuwa hayo tena mme wangu.
Yamekuwa hayo. Wewe ni wa kuagiza wanaume wako au wanakuja kunitukana mtaani?
Mimi? Kwani wewe una matatizo gani dadio? Kila siku tulumbane, kila siku ya Mwenyezi Mungu lazima tupigizane kelele. Shida nini mme wangu?
Wewe acha kunienjoy Radhia. Mimi nakujua vizuri wewe na najua mpaka kazi ambayo ulikuwa unafanya kabla ya kuja hapa. Naomba unisikilize vizuri kwa makini. Wewe unataka kusema kwamba umjui Ngosha wewe?
Ngosha?
Jesse, nimekuita hapa. Kuna kazi nataka nikupatie.
Kazi gani hiyo?
Kazi ninayokupatia nataka umfuatilie Wambura.
Wambura, Wambura gani?
Anakaa kwa mzee Mwita.
Okay, namfahamu.
Nataka nijue ni kwa nini anafuatiliwa na maaskari.
Okay, nitaifanya kazi yako, ila kama nikifanikiwa malipo yake itakuwa ni shilingi ngapi?
10,000.
Okay, nitaifanya.
Ndio mdudu gani huo Ngosha? Simjui Ngosha. Simjui mwanaume yoyote na kujua wewe mme wangu.
Sasa naomba unisikilize kwa makini. Huyo Ngosha yako huyo, mwambie siku nyingine hata kama tukionana naye asije akaniletea upuuzi, yaani iwe mara ya kwanza na ya mwisho kabisa. Na umwambie mimi ni mtu mbaya mno. Mimi ni mtu ambaye waga sina macheko na mtu yoyote yule. Najua ukichekacheka na kima mwisho wa siku ni kuvuna mabuo. Sasa mwambie huyo mmeo huyo. Mwambie huyo malaya mwenzio huyo, sihitaji hii kitu ijirudie.
Haya mme wangu dadio. Mimi nadhani ni wivu tu unaokusumbua. Mimi siwezi kufanya kitu kama hicho. Sawa dadio. Punguza hasira. Ingia ndani, mimi ngoja nikaoge nije. Sawa?
Huyo malaya tu. Unakaa kwa mtu lakini huko kitaani huko umejaza makaratasi kibao tu.
Karibu shemeji.
We ng'ombe dadio. Kwanza umefikiriaje kuingia na kwenye ukoo wetu? Yaani umefagia fagia huko, umeona shida zako uje uzimalizie kwa Sister Lazia. Bwana, nakwambia hivi. Achana na dadangu. Yaani mambo yako unayoyafanyaga huko, nenda kayafanye huko huko. Sio kwa dadangu mimi. Dadangu bado nampenda. Acha kumchezea dadangu. Endapo ukiendelea kuendelea kumchezea chezea, tatoa kichwa chako afu nakitundika juu. Sijui unanielewa?
Na huo ndo umalaya wenyewe. Haiwezekani mimi niko na dada yako alafu ukiongea mpaka uniguseguse unipapase. Ya nini sasa? Labda nikwambie kitu kimoja. Mimi ni mwanaume na dada yako kuwa kwangu ni kwa sababu tu kazima kabisa, yaani haoni wala hasikii. Na kitu kimoja nikukumbushe, nye familia yenu ni sawa na jumba bovu, ndio maana dada yako kaangukia kwangu. Lakini kama unaona sio sahihi kuwa kwangu, basi njoo mchukue nyumbani kwangu pale, uende ukamuozeshe sehemu nyingine, sababu mimi mwenyewe hata simuhitaji. Au naona nataka kuwa kama dada yako nikuoe na wewe.
Kwa nilipoingia ndani nikakuta ameniandikia ujumbe kwamba yeye ameondoka na ameniachia mtoto. Mwanzoni nilihisi ni masiala, lakini nikachukua simu kumpigia, simu yake haikupatikana. Kiza kikaingia, nikalala, hakuonekana. Siku ya kwanza ikapita na leo ni siku ya pili.
Sasa hapo unaishije na huyo mtoto shemeji yangu?
Sioni kabisa nikifanikisha katika malezi yake. Namhudumia vipi huyu mtoto? Nikakaa nikawaza, nikasema hebu ngoja niende kwa shemeji yangu nikazungumze naye, kama atakubali basi nimwachie mtoto.
Pole sana shemeji yangu. Kiukweli mimi siwezi kukaa na huyu mtoto kwa sababu mazingira ya hapa nyumbani kama unavyoyaona, na nikiondoka kwenda kazini kwangu nitamwacha na nani huyu mtoto?
Unasemaje wewe? Bwana nitakuchafua, yaani nitakupiga. Ngoja nikwambie dadio. Ukikuta watu wawili wamekosana, jua kuna mmoja ya mpumbavu. Sasa wewe upumbavu unaotaka kuleta hapa, tauondoa.
Na ndio maana nikakwambiaje, mi najua kabisa mwanaume sahihi kwenye maisha yake ni mwanaume mlevi kama wewe. Kwa hiyo ukija ukamchukua ukaenda ukamuozesha kwa mwanaume ambaye ni type zenu, inakaa vizuri sana.
Sio kwamba nije nimchukue. Na paka sasa nilimwambia kwamba toka, na nikimkuta basi wewe na dada nawaweka mfukoni. Wewe nahisi nimemaliza.
Sio kwamba nakataa kukaa na huyu mtoto, lakini majukumu ndio yanasababisha mimi nikatae kuishi na huyu mtoto. Kwa hilo shemeji yangu, naomba unisamehe. Kiukweli sitoweza kukaa na mtoto.
Lakini shemeji, kwa nini usimsaidie huyu mtoto? Ni binti mdogo huyu eh? Na ukisema huwezi kuwa naye akabaki na mimi, atakuwa katika hali gani eh? Malezi yake yatakuwaje shemeji yangu?
Sijakataa shemu kubaki na huyu mtoto, lakini mazingira hayaruhusu. Naomba ujaribu kunielewa. Kwani wewe hakuna ndugu yako yoyote anayeweza kukaa na huyu mtoto wako?
Shemeji, fimbo ya mbali haiui nyoka. Mi nimeona nije kwako kwa sababu wewe ndo mtu wa karibu. Huyu binti akikaa na wewe hapa, hata mimi nitakuwa napata nafasi ya kuja kumwangalia mara kwa mara.
Sasa shemu, nikuombe kitu kimoja. Naomba urudi na huyu mtoto wako, mimi nitakuwa nakusaidia yale matumizi madogo madogo, shemeji yangu. Sawa?
Wewe Mapembe, una akili kweli?
Mimi akili ninazo.
Unaumwa?
Ah, we
Una degedege? Una kifafa? Sinaongea na wewe?
mimi sina kifafa.
Nilikuambiaje kuhusu mume wangu Dadio? Halafu ulivyo huna haya baba wewe, unatoa hizi ngwambala zako, unakwenda kumfuata mume wangu, kumwambia maneno yako ya shombo. Hivi una akili kweli wewe mwanaume?
Wewe mimi siwezi nikakuacha wewe, mimi siwezi nikakuacha wewe. Wewe Lasia haujui tu, mimi moyo wangu is beat is PP. Moyo wangu mimi humu ndani kwenye moyo, kwenye shati una puu puu. Mimi kukuacha wewe Lasia, mimi siwezi. Kwanza lio lilisema alikutaki lio, unajilalaudi tu, lilisema alikutaki lio.
Koma wewe, hantaki anakutaka wewe.
Dadio
Niambie ndugu yangu.
bana, mimi kama rafiki yako nahitaji kukwambia jambo hili. Kwa namna moja ama nyingine, mimi naona sasa linaenda kunikaba, yani kunishikilia.
Jambo gani hilo?
Nadhani unakumbuka yule mtoto mwanafunzi yule Angel.
Angel.
Huyo huyo
Kile kidemu chako kile.
huyo huyo.
Sasa usiseme kitoto, sema unamkumbuka shemeji yako demu yangu.
Hapo kati hatujakutana mara kwa mara. Kwa hiyo kuna jambo lilitokea hapo karibu karibu, yani kuna matukio yameingiliana karibu karibu hapo. Kuna siku bana, yani tulikuwa tumekaa na mtoto yule, tumekaa kimahaba, ni kanishika kaniwekea mguu, tunapiga zetu story, mara mamake huyo hapa pa.
Ikawa vipi ndugu yangu?
Mimi niliona pale bana hakuna namna, ikabidi mimi nichechuke.
Nimezaliwa na tumbo moja, kwamba unaning'ang'ania tuko damu moja. Nisikiliza nikwambie we Mapembe, nimesha kukataza, sitaki mazoea na mme wangu wala na mimi, umenielewa? Iwe mwanzo na mwisho kufuatilia maisha yangu. Mimi na wewe hatujatoka tumbo moja, umesikia? Mimi sio dada yako wala mamako mzazi, kwamba nilienda leba nikalia nikakema nikakutoa wewe. Na katika maisha yako wewe, futa kabisa kwenye kompyuta yako kama ulishawahi kudeti na mtu kama mimi Lazia. Sijui unanielewa vizuri wewe? Unanielewa? Sijui unanielewa vizuri? Na ukome kumfuatilia mume wangu Dadio. Koma kuenda naye.
Shemeji kacharuka, anavodai mewe mnasumbua. Hataki ushemeji wa kishenzi, yuko tayari atakwapanga taua. Anavompeleka mumewe shemeji huyo, lafu mtani changu doa shemeji huyo, taki ndugu wa mwanaume shemeji huyo, ni hasara ndugu kaoa shemeji huyo. Angekuwa mke wangu mie ngembadilisha kwa magimbi. Shule alosomea ni hatari, kafanya mewe mkimbizi. Shemeji